Na tukisonga mbele ni kwamba nchi ya Marekani imekana kujua lolote kuhusu shambulizi la Dusit mjini Nairobi. Hii ni kulingana na balozi wa Marekani Robert Godec, ambaye kwa taarifa yake amesema kuwa Marekani itashirikiana na Kenya kupigana na magaidi.
Nchi ya Marekani sasa imekana kujua lolote kuhusu shambulizi la Dusit lililotokea siku ya Jumanne mjini Nairobi. Kupitia kwa taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, balozi wa Marekani Robert Godec amesema kuwa nchi ya Marekani haikuwa imewaonya wananchi wake kuzuru hoteli ya Dusit kabla ya tukio la ugaidi kutokea. Godec, ambaye atarithiwa na aliyekuwa seneta wa Illinois Kyle McCarter, aliongeza kuwa habari zilizowekwa kwa mtandao si za kweli na serikali ya Marekani itaendelea kushirikiana na nchi ya Kenya kupigana ugaidi. Kauli yake inajiri huku familia na jamaa ya waliouawa kwa tukio hilo wakiendelea kuchukua miili za wapendwa wao.
Kwa hivyo nimemtafuta, nimempata, yuko hapa. It's true he's dead. He will never come back to us. So I'm sorry, I'm very very sorry because I don't know what is going to happen to his family. Yeye ndio alikuwa supporter wetu, alikuwa na support mimi kama mzee na mama aliyemzaa, alikuwa na support family yake, na alikuwa anafanyia kampuni kazi ili Kenya ipate kupata watu wa kufanya biashara hapa ambao wanalipa ushuru. Sasa amekufa. Swali langu ni hili, serikali inaenda kufanya nini?
Haya yanajiri huku maafisa wa polisi wakiwa wameshikia doria katika hoteli hiyo na kusafirisha magari ya vyombo vingine vilivyotumiwa wakati wa tukio hilo kwa uchunguzi. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, watu zaidi ya 21 waliuawa na zaidi ya Wakenya 700 kunusurika.